Because of border disputes or because of any other disputes. They were doing so because they are criminals and they have joined together with other types of criminals who want to destroy our country. Kwa hivyo sisi kama maofisa wa usalama wa taifa letu la Kenya hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. We will not allow people who are hiding behind grievances of whatever nature to destroy the country's peace and stability. Na niseme kama vile nimesema hapo awali, hiyo shida imetokea hapa Sondu wiki hii, sio Sondu peke yake, imetokea pahali pengine. Jana nimetoka kule Transmara, mahali jamii mbili ambazo ni jamii moja, ni ukoo tu, ukoo huu na ukoo huu wa jamii moja, wanaongea lugha moja. Kule Transmara wamepigana, wameuana, wamechomeana manyumba, wameharibu mali, wanajisingizia ni mambo ya mashamba. Lakini shida sio shamba, kwa sababu ukiua mwenzako ambao unafikiri ile shamba ako nayo, unafikiri ni shamba yako, ukimuua umepata hiyo title deed? Si bado title deed bado iko vile imeandikwa? Si watoto wa huyo mtu wataendelea na kurithi hiyo mali? Kwa hivyo suluhisho ya mashamba sio vita. Suluhisho ya mashamba ni kwenda kotini, ni kutafuta wazee, ni kutafuta serikali. Tunaketi, kama ni shida hapa Sondu, tunaketi, tunajadiliana, na haijalishi itachukua muda gani. Hakuna shida ambayo haina mwisho. Lakini unaona pale wanajisingizia mashamba, hapa mnajisingizia mipaka. Kuna wengine vile vile wanajisingizia siasa. Hiyo hiyo Jumatano katika sehemu nyingi katika Jamhuri ya Kenya, wananchi wengi waliumia. Wananchi wengi waliumia, wakatatizwa, biashara zikafungwa, maduka yakaporwa, na tukapata hasara nyingi sana, ikiwemo hasara ya miundo msingi, barabara zetu ambazo zimejengwa na kodi na jasho ya watu wa Jamhuri ya Kenya. Barabara inaharibiwa, buchari ya mtu, wakora wanaingia, wanachukua nyama, wanakula. Na unauliza hivi, ningetaka kujua ni jinsi gani kuingia buchari ya mtu ambaye anatafutia watoto wake chakula na karo, hiyo kabiashara anafanya kusaidia watoto wake, kula hiyo nyama ya hiyo mtu inasaidiaje kushukisha bei ya sukari? Kuna uhusiano? Ningetaka tuelewane wenzangu. Tusipochunga tutachoma hii nchi yetu, na tutaichoma polepole, tukijifanya ni siasa tunafanya, ni mipaka tunapigania, ni mashamba tunapigania, na tutagundua hatuna nchi. Tumesema hata jana, na nataka nirudie vile Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba serikali haina shida na watu ambao wanafanya siasa yao. Siasa imekubaliwa katika katiba. Vyama ni vingi. Kuna wale wako chama ambacho ni chama cha serikali, wengine wako chama cha upinzani, na wako na haki.
Wale ambao ni wafuasi wa chama cha upinzani wana haki kuuza sera zao ambazo ni tofauti na wale wako katika upande wa serikali. Vile vile wale wako katika upande wa serikali wako na haki na uhuru wa kuuza sera zao ambazo ni tofauti na zile za upinzani. Lakini uhuru wa kufanya siasa ni uhuru tu wa kuongea na kutoa maoni na kutoa sera na kwenda nyumbani. Uhuru wa kufanya siasa sio uhuru wa kuchoma mali, sio uhuru wa kuvunja maduka, sio uhuru wa kufunga barabara. Hiyo sio siasa, hiyo ni uhalifu. Magari mengi yalifungiwa barabara. Kuna gari moja ilifungwa, ilikuwa ya ambulance. Mama akiwa mahututi anapelekwa hospitali, akawekwa pale masaa 4:30, akafariki dunia katika hiyo roadblock ambaye ni roadblock ya uhalifu. Sasa wenzangu, lazima tukubaliane kama tungetaka nchi ya sheria na katiba ama tungetaka kuharibu nchi yetu na tuchome sisi wenyewe, tuanze kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo wale wanataka kufanya siasa, fanyeni siasa, na mnajua utaratibu wa kufanya siasa. Mnaambia maafisa wa polisi ndio walinde, msiumizwe ama msitatizwe na wale hawakubaliani na nyinyi. Mnaenda pale, mnaongea mambo yenu, mnasema hatupendi hii sera, hii sera ya serikali hatupendi. Kama ni sisi tungekuwa kwa serikali tungefanya hivi. Ikifika saa 12 mnaenda polepole, mnarudi kwa manyumba yenu mahali mlitoka. Hii ingine ambayo mnatangaza ati sijui tutafanya nini siku fulani, tuko na mkutano sijui wa kuandamana, na hiyo siku kabla ya saa 11 asubuhi maduka yanaporwa, watoto wanaumizwa, akina mama wananajisiwa, wazee wanadungwa visu. Hiyo ni siasa gani na ni maandamano gani hiyo? Na ni amani gani hiyo? Kwa hivyo serikali haitakubali kuangalia na macho nchi yetu ikiendelea kuzoroteka. Na tumesema wenzetu ambao tunawaheshimu, wanasiasa wa upinzani, wakome kuchoma nchi yetu, na ni lazima wakome, sio tafadhali, sio tafadhali. And we mean business. Wale wanafikiri ni mchezo tunafanya, kwa sababu walifanya vile visanga walifanya Jumatano na wakafaulu kiasi, wajaribu hii Jumatano. Wewe jaribu kufunga barabara, jaribu kuvunja duka ya mtu, jaribu kutatiza uchukuzi wa umma, jaribu kuchoma mali, kuchoma afisi ya serikali ambayo afisi ya naibu kamishna wa kaunti haina hatia. Huyo ofisa ako hapo kuhudumia wananchi na hata hatoki katika hiyo sehemu, ametoka sehemu nyingine. Wale maofisa umeona hapa wanatoka hapa kwenu, si wanatoka kila sehemu? Kuna Wasomali, kuna watu wa pwani, kuna